Yesu akasema hivi, Yohana 8 aya yake ni 31 na 32, kisha tuombe. Maandiko yanasema nini?
Na
Yohana
kitabu ni cha Yohana Mtakatifu
Injili 8 aya yake ni ya 17. Inasema nini?
28:17 inasema hivi,
Twende. Ehe. Yohana 8:31.
na 8:31,
Ndio.
pumzi ya Mungu yasema hivi 31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Nini? Yesu akazungumza na akaambia Wayahudi waliomwamini. Twende.
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mume. Twende.
32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Na asante. Mungu anasema ya kwamba watu watafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wacha tuombe. Baba na Mungu Mwenyezi, tunashukuru sana wakati tunainena injili yako kwa watu wako Kristo, tutumie sisi kama vyombo, tushushe ujiliwe ndani yetu, tupe usikivu mwema na Roho wako azidi kuwa mwalimu wetu. Jina lako litukuzwe, naomba kwa Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Asante. Sasa nataka mtumishi usaidiwe hapo, maana tunataka kuenda mbio. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Kuna ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambaye unafunga historia ya dunia, ujumbe wa malaika watatu. Malaika hawa walileta injili ambayo ni injili inahubiriwa dunia nzima. Ufunuo 14:6 inasema nini?
Ufunuo 14:6, Biblia Takatifu inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi,
Ndio. Ndio. Mwenye twende. Akahubiria wanaokaa juu ya nchi na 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 nani?
na kila taifa na kabila, lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio. Ndio.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Aliye na na. Asante. Malaika wa kwanza analeta ujumbe, anasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tusiishi kwa dunia kama vipofu, tusitende dhambi kama watu wasiojijua. Eleweni ya kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Tunaishi nyakati za mwisho na hukumu huko katika dunia kwa njia gani? Petero wa kwanza 4 aya yake ya 17. Hukumu iko kwa Mungu kwa njia gani? Maana malaika wa kwanza anatuonya, anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Sisi some,
Petro wa kwanza 4:17, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu,
twende. Wakati umefika wa hukumu kuanza wapi?
Katika nyumba ya Mungu.
Hukumu inaanzia kwa kanisa la Mungu. Soma mbili.
Inaendelea ikisema, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje?
Ndio. Wasio uta. Swali laulizwa, mwisho wa watu wale ambao hawaitii, wale watu ambaye wamekataa kuitii injili ya Mungu, mwisho wao utakuwaje? Sasa angalia, malaika wa kwanza analeta ujumbe wa onyo, lakini anarudisha watu kwa ibada ya kweli. Anawaambia mcheni Mungu na kumtukuza. Kwani kumcha Mungu ni nini? Sinale 13 Methali. Kumcha Mungu ni nini? Maana watu wengi leo wanaenda makanisa lakini hawamchi Mungu, wanaenda tu kanisa. 8:13, tuende
8:13 Mithali, ninasoma katika jina la Bwana.
soma. Barikiwa.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, na wapendwa, Mungu anachukia wale watu wako na kiburi na majivuno na njia mbovu.
kiburi na majivuno na njia mbovu.
Unaenda kwa njia mbaya, njia mbovu. Njia mbovu ni gani? 14:12 Methali. Njia mbovu ni gani? Mungu anachukia wale watu wanaenda kwa njia mbovu. Ndio malaika huyo anakuja na ujumbe wa onyo, tumuche Mungu na kumtukuza. Njia mbovu ni gani? Twende
14:12 Mithali, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
soma. Kuna njia inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini ni kwa hivyo kuna watu wengi wako na njia zao, njia zao hizi ni za mauti.
lakini mwisho wake njia za mauti.
Ndio malaika anasema ya kwamba tumche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. 7:13 Methali. Mathayo 7 aya yake ya 13. Kuna njia ambayo ni njia mbovu ambayo watu wanaenda kwa njia hiyo. Mungu anasema anachukia mambo hayo, watu warudi kwa njia ya kweli. Si usome nini?
Inasema 7:13 Mathayo, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Twende. Swali, Mungu anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa nini?
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Na ye na wa twende nini?
Inaendelea ikisema 14, bali mlango ni mwembamba
Mlango ni mwembamba na ye na ye ni gani?
na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao wachache.
Wapendwa, wanaoona njia hii ni wachache, lakini wanaoenda kwa njia mbaya ni wengi. Ndio malaika anasema tumche Bwana na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hukumu inaanza kwa kanisa la Mungu, kisha wale ambao wataikataa kuitii injili ya Mungu itakuwaje? Ndio lazima Wakristo hatuendi tu kanisa kwa sababu ni kanisa, lazima tuweze kumtii Mungu na tuweze kutii injili yake na sauti yake. Kwa njia gani? 12:13 kitabu cha Mhubiri ni kwa njia gani? Maana lazima tuweze kumcha Mungu. Sasa malaika akaleta ujumbe wa onyo, watu wamche Mungu na kumtukuza. Si usome
12
12:13 kitabu cha
Mhubiri inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Mhubiri inasema yote ni na
Mche Mungu nawe uzishike amri zake.
kumcha Mungu ni kushika nini?
Amri zake.
Kwa sababu ukikataa amri hakuna wokovu. Angalia watu leo hii wanataka kwenda mbinguni lakini wapitie shortcut. Hapana, Mungu anakataza. Zaburi 119 aya yake ni ya 155 inasema nini?
Zaburi 119:155 inasema, wokovu wokovu umbali na wasio haki,
119 155. Twende. Ndio. Wokovu iko mbali sana na wasio wake.
kwa maana hawajifunzi amri zako
Hawa watu wamekataa kujifundisha amri za nane.
za Mungu.
Sasa hawa wokovu iko mbali. Wokovu iko mbali, hata sala yao ni chukizo. Baada angalia, wanapoomba na wamefunga macho yao wasiangalie amri, hata maombi yao ni chukizo.
Chuki.
Si kitabu cha Methali 28:9.
Methali 28:9 inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Ndio. Basi hata Mungu anasema anayegeuza sikio lake asisikie sheria, hata maombi yake ni chukizo. Yaani unapiga kelele. Malaika wa kwanza akaleta ujumbe, mcheni Mungu na kumtukuza. Malaika wa pili naye akaja na ujumbe, kitabu hicho cha Ufunuo 14 aya yake ya 7
14:8 ndio nzuri mwalimu.
8, soma.
Inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli ule.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake.
Kwa nini? Endelea.
Hey, mstari wa 9 inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto.
Ndio. Watatu akafuata nini? Soma. Ake na yeye hata iliyo pasipo wape naye.
Na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo, na moshi ya maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake.
Wapi? Na moshi o nani? Wapi? Nani huyo? Watakaosujudia mnyama na sanamu yake hawatakuwa na raha mchana wala usiku, na watachomwa watu wale. Sasa malaika wa pili anasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule uliokuwa mkubwa, maana umewanywesha mataifa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Lazima tuangalie Babeli imetajwa. Babeli ilikuwa wapi? Lazima tuangalie Babeli ya zamani, tuelewe tabia ya Babeli ya zamani ilikuwa gani. Mwanzo 18,
Mwanzo 18 Biblia Takatifu inasema, Kushi akamzaa Nimrodi,
soma. Kushi akamzaa Nimrodi.
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Wapi? Twende.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama
Nimrodi huyu alikuwa hodari kuwinda wanyama. Twende, twende.
mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kama nani? Soma.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli.
Ole. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa wapi?
Babeli.
Sasa tabia gani ambayo Wababeli hawa walikuwa nayo? Maana tabia yao ilikuwa gani? 11:1 hiyo hiyo.
11:1 Mwanzo.
Twende.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
Zamani nchi yote ilikuwa inaongea lugha moja
na usemi mmoja.
na ilikuwa na usemi mmoja. Soma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Wakati watu walisafiri pande za mashariki,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
wakaenda wakaona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Soma.
wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto.
Twende. Nani? Ehe. Twende. Wale.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Soma. Twende.
Wakasema, haya na tujijengee mji
Nini? Ehe. Na tujijengee mji na mnara
na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele chake kifike mbinguni.
tukajifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Nini? Ehe. Wakasema tujenge mnara na tujifanyie jina ili kwamba tusitawanyike usoni pa nchi yote. Soma.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara
Mungu akashuka kuangalia mji na mnara.
waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Twende.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Mungu akasema nini? Hawa watu ni taifa moja na lugha yao imekuwa moja.
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa
Twende. Ehe.
hawatazuiliwa neno wanaokulikusudia kulifanya.
Ndio. Endelea.
Haya, na tushuke huko
Na tushuke huko Babeli
tuwachafulie usemi wao,
na tuwachafulie nini?
usemi wao.
Maana ya Babeli ni mchafuko. Mchafuko. Sasa watu, mchafuko huo umetokea wapi? Maana alisema na tujenge mnara. Wakati tunajenga mnara na tuseme lugha moja. Hiyo ndio inakuja hata kwa dunia saa hii. Mataifa yote wanajenga mnara wa Babeli na wanataka kuongea lugha moja. Ibada inakuja kulazimishwa duniani. Watu wataabudu ibada moja ambayo ni ya Jumapili, Sunday law inaenda kusimamisha tabia yao. Ndio malaika anasema ya kwamba Babeli hiyo imeanguka. Na Babeli wakati imeanguka, mji huo ambao umenywesha watu mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. 17:1 Ufunuo.
17:1 Ufunuo, Biblia Takatifu inasema
Maana tumekuwa tukiangalia mwanamke huyo ambaye ni mwanamke kahaba na amebeba kikombe cha mafundisho ya uongo. Maandiko yanasema nini?
17:1, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo ya usherati wake.
Twende. Ndio. Hapa ake nini nami a ambaye na ehe aka
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
nika a mwenye mwenye twende
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
na Ame na na twende kilicho na endelea.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ale nani mama na endelea hapo chini.
Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Nini? Alilewa kwa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na amelewa kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Soma
Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu.
nika twende.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustajabu?
Kwa nini? Nika
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuae.
na tulia. Yohana akaona mwanamke huyo ambaye amekaa juu ya mnyama mwekundu sana, akamuona. Na mwanamke huyo alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu na ghadhabu ya uasherati wake, na amelewesha dunia nzima. Dunia wamelewa kikombe cha mwanamke huyo, dunia nzima imelewa. Kwa njia gani? Wakolosai 2:8. Dunia imelewa kikombe hiki, wamelewa. Hata huku watu wamelewa kikombe cha mwanamke huyo kahaba. Maandiko inasema nini? Si usome.
Inasema Wakolosai 2:8, angalieni mtu asiwafanye mateka
Twende. Mungu anasema tuweze kuangalia sana mtu asitufanye mateka. Kwa nini?
kwa elimu yake ya bure
Kwa elimu yake ya bure.
na madanganyo matupu.
Ama madanganyo matupu. Kikombe kimebeba elimu na madanganyo, sio pombe ama chang'aa. Dunia imelewa, lakini si kwa pombe. Isaya 24:19. Dunia hii imelewa, lakini si kwa pombe. Mungu anasema angalieni sana mtu asiwafanye mateka kwa elimu ya bure na madanganyo matupu. Tuwe makini. Maandiko yanasema hivi.
Isaya 28:19, Biblia 24:19 Biblia inasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, itaanguka wala haitainuka tena.
Twende. Ndio. Ndio. Dunia na twende. Uta nayo na dunia hii mzigo wa dhambi utailemea, na dunia itaanguka na itainuka tena. Dunia imelewa kwa kikombe cha mwanamke huyo, mwanamke kahaba amelewesha dunia na kikombe chake, yani mafundisho ya uongo. Marko 7 aya yake ya 6. Mwanamke huyo alikuwa na kikombe, dunia imelewa kwa kikombe hiki ambacho ni kikombe cha usherati wake na mafundisho ya uongo. System nzima mafundisho yanatokea hapa: ubatizo wa uongo, sheria ya uongo, ibada ya uongo, Holy Communion ya uongo, muziki ya uongo. Yote haya mafundisho yanatoka kwa kikombe hiki. Yeye ameinua na amelewesha dunia, watu wamelewa hii pombe ambayo ni mafundisho ya uongo. Yesu akasema hivi, Marko 7:6.
7:6 Marko, Biblia inasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio nini nyinyi kama nini ila nao wake yaliyo nyinyi
Ninyi mnaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na watu wamewacha amri ya Mungu, wamechukua mapokeo ya wanadamu. Kwa njia gani? Wapendwa, nilikwambia shetani anabishana na Yesu. Shetani alijua Yesu ako na kikombe chake. Shetani naye akaleta kikombe chake, maana alijua Yesu ana chake, yeye akaleta chake. Kwani kikombe cha Yesu ni gani? Maana Yesu naye hako na kikombe chake, shetani akaleta chake. Kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 116 Aya yake ni ya 13.
Zaburi Zaburi 116 aya yake ni ya 13.
Twende.
Nitakipokea kikombe cha wokovu,
Nitakipokea kikombe cha nini?
wokovu, na kulitangaza jina la Bwana.
Wapi? Ehe. Kwa hivyo kuna kikombe cha nini?
Cha wokovu
Na kuna kikombe kingine cha nane.
cha yule mwanamke kahaba.
Angalia, vikombe ni viwili. Swali, unakunywa kwa kikombe gani? Unapaswa kujiuliza, wewe unakunywa kwa kikombe gani? Maana kikombe hiki ni cha mchafuko. Hiki kikombe, angalia kikombe hiki cha mwanamke, mavazi ya ukora. Tukule vile tunakula, tuvae vile tunavaa, lakini tuite tu jina la Kristo. Isaya 4:1. Angalia, Yesu ako na kikombe cha wokovu, mwanamke huyu naye ako na kikombe chake. Mafundisho ya uongo. Twende
Isaya 4:1.
soma.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja,
Ndio siku hiyo wanawake saba. Kuna wanaume wajinga sana, wanangojea siku ya mwisho waoe mabibi saba. Pole sana na uchumi hii, huwezi hata ung'ang'ane, hakuna mahali utaenda. Hatunangoja wanawake wakimbie saba. We bwana, hawazungumzii hao, sio hao unafikiria. Maana nimekuwa na marafiki wangu sana kule Nairobi, wananiambia unajua siku ya mwisho ndio imefika. Wasichana watakuwa wanatuangukia saba saba. Wanasema hivi, sio hao. Mungu anasema siku za mwisho wanawake saba watamfuata mtu mume mmoja. Soma.
wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa mavazi yetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Ni masponsa. Ndio. Ehe. Kwa nini? Ati tutakula chakula chetu na tuvae mavazi yetu, lakini tuitwe tu kwa jina. Hakuna, hiyo ni ukora. Wanawake wanaozungumziwa sio hao, sio hao. Chakula ni nini ambacho kinazungumziwa kwa Biblia? Amosi 8 aya yake ni ya 11. Ni chakula gani ambaye kinazungumziwa? Sio hizo michele na supageti. Twende
Amosi 8:11.
soma.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Asema ndio Mungu ataleta njaa katika nchi, si wala
si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
ila njaa inakuja ni ya neno la Mungu. Angalia, siku za mwisho kuna makanisa yatakuja, maana mwanamke anasimamia kanisa kwa Biblia. Mwanamke kanisa, makanisa yatakuwa mengi. Mwanaume ni Yesu. Watasema wacha tufundishe injili yetu. Ndio hiyo unaona kikombe cha uongo. Wacha tufundishe injili yetu na tuvae mavazi yetu, lakini tuitwe tu kwa jina. Mavazi ni nini? Sio hizo kanzu mnashona mnavaa, ati kanzu nyeupe. 61 aya yake ni ya 10 Isaya. Mavazi ni nini? Mavazi ni nini? Najua ulikuwa umeenda Ufunuo. Lakini soma Isaya kwanza.
Haya,
61:10. Twende.
61:10 Isaia inasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo.
Soma. Nini? Kwa nini? Yeah. Twende. Ati Mungu ametuvika mavazi ya nini?
Ya wokovu.
Ni nani anatuvika mavazi?
Yesu Mkristo.
Sisi hatujiviki. Sisi hatuwezi jivalisha mavazi. Anayetuvalisha mavazi ni Yesu, na ni mavazi ya haki, mavazi ya wokovu. Matendo ya haki ya watakatifu. 19:7 Ufunuo 19:7. Mavazi ni matendo ya haki ya watakatifu. Pumzi ya Mungu inasema nini?
19:7 Ufunuo.
Twende.
Biblia Takatifu inasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa maana harusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Nini? Tuka kwa nini? Na e sa na e ni. Kwa hivyo mavazi ni matendo ya nini?
Ya Ya haki.
Ya watakatifu. Sasa angalia, huyo ameleta kikombe na haki yake. Wamewachana na haki ya Yesu, wako na haki yao. Kumbuka kuna kikombe cha wokovu ambaye Yesu alisema hivi 22:20 kitabu cha Luka. Yesu alisema hivi kwa kikombe chake, maana anasema hiki ni kikombe cha wokovu. Wao nao wamekuja na kikombe chao, mafundisho ya uongo. Maandiko yasema nini?
Luka 22:20 Biblia Takatifu inasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Twende. Twende. Nini? Ni Yesu akasema kikombe hiki ni agano jipya wapi?
katika damu yangu
Katika damu yangu. Soma.
inayomwagika kwa ajili yenu
Inayomwagika kwa ajili ya nani?
yetu.
Kwa hivyo kuna kikombe ambacho ni agano jipya la Kristo na inamwagika kwa ajili yetu, lakini kuna mwanamke huyo hako na kikombe chake cha uongo. Yeremia 51 aya yake ni ya 7. Mwanamke huyo hako na kikombe chake ambacho ni kikombe kimebeba mchafuko, na tutaangalia baadhi ya uongo huo ambao amewekea watu. Sisome,
Yeremia 51:7.
twende.
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana
kilicholevya dunia yote.
kilicholevya dunia yote. Twende.
Mataifa yamekunywa mvinyo wake.
Ndio ile.
Kwa sababu hiyo mataifa yameingiwa na wazimu.
Kwa sababu hiyo mataifa yameingiwa na nini?
Wazimu.
Wewe angalia, Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwako, na kwa sababu hiyo mataifa imelewa kwa sababu ya mafundisho hiyo. Kwa njia gani? Ubatizo ukaja wa ukora, ibada ya ukora. Utapata mambo kama haya kwa makanisa haya. Sasa angalia, leo utaingia kwa kanisa upate watu wanapuliziwa moshi, wanawekewa moshi, uvumba, uvumba. Ezekieli 8 aya yake ni ya 5. Uvumba, watu hawa watu wanawekewa na walionekana tangia zamani. Mungu akakataa watu kama hawa ambao wanawekea watu uvumba. 8:5 inasema,
Ezekieli 8:5.
twende nini?
Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa
Soma. Ezekieli akaambiwa inua macho yako, twende,
uangalie upande wa kaskazini.
angalia upande wa kaskazini,
Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini,
twende. Akaangalia upande wa kaskazini, soma.
na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu
Nini? Twende. Nini? Kukawa na sanamu ile ya wivu
mahali pale pa kuingilia.
mahali pale pa kuingilia, twende.
Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya?
Nini? Soma. Unaona ambao hao watu wanafanya. Kwanza alichungulia akaona sanamu. Angalia, unapoingia kwa kanisa unagongana na sanamu. Ezekiel alipochungulia kwanza akaona sanamu. Inaendelea ikisema nini?
Inaendelea kisema, yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli
Ndio. Hayo yalikuwa machukizo makubwa ambayo waliyafanya. Kwani leo hii wanaoomba sanamu, sanamu zilibatizwa? Kwani sanamu ziliokoka?
wapi?
Zamani Mungu anasema hawa watu walikuwa wanafanya machukizo. Maana ya kwanza, sanamu zilikuwa ndani ya kanisa, machukizo makubwa. Mungu hapendi masanamu kwa makanisa, masanamu kwa shingo, Mungu hapendezi nayo. Inaendelea kusema nini?
Inaendelea kisema, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu.
Ndio. Yaani hivyo kanisa ambalo masanamu ziko ndani, Mungu hayuko pale, anaenda mbali. Ndio anasema machukizo wanayofanya yananifanya mpaka niende mbali na patakatifu pangu. Sasa wewe ambaye uko kwa kanisa na masanamu ziko ndani, nani ako pale? Maana Mungu hawezi kuwa kwa hekalu mahali kuna sanamu.
Mungu anakataa. Inaendelea kusema nini?
Inaendelea ikisema, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine.
Ndio.
Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta.
Ndio. Nini? Soma. Wakati alifika akaambiwa sio sanamu nini?
Ona na tazama, kila namna ya wadudu
Soma. Akaona ya kwanza kila namna ya wadudu,
na wanyama wachukizao
na akaona wanyama wachukizao,
na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli
na akaona vinyago vyote vya nyumba ya Israeli.
vimepigwa ukutani pande zote.
Vimepigwa wapi?
Ukutani.
Vinyago, si ndio?
Ni kweli.
Unaingia kwa kanisa unapata wameweka masanamu wapi?
Kwa ukuta.
Na mapicha, si ndio?
Ni kweli.
Ukiingia ndani unadhania uko museum. Kwa kanisa ukiingia ndani hakuna haja ung'ang'ane, unapeleka girlfriend huko museum ya nini, enda tu na yeye kwa kanisa. Ataanza kuona museum yake nzuri, aone hiyo ni sanamu, hiyo ni mapicha ndio kwa ukuta. Mungu akaonyesha Ezekieli, akamwambia ya kwamba ingia uangalie ndani. Watu hao kando na kuweka sanamu, wameweka pia mapicha. Mapicha. Watu wako na mapicha kwa manyumba. Sio picha ya Maria, sio picha ya Yesu. Watu wameziweka kwa manyumba. Mungu anakataza, anasema mahali pale hayuko, maana hivyo ni vinyago. Baada ya hiyo nini ikaendelea? Soma.
11 inasema, na watu 70 wa wazee wa Israeli
Twende. Akaona watu 70 wa wazee wa Israeli, soma,
walikuwa wamesimama na kuzielekea,
wamesimama wanazielekea sanamu. Jinsi leo si ya 70, leo ni mamilioni ya watu ambao wanasimama na wanazielekea sanamu, wanaanza kuziabudu sanamu. Nini ingine? Twende.
na katikati yao
Na katikati yao nani?
alisimama Yaazania mwana wa Shafani,
Ndio Yaazania. Katikati yao akasimama Yaazania mwana wa Shafani. Ndio si yako katikati, ndio huyu katikati, ndio hao watu wameelekea sanamu, ndio huyu yeye katikati. Yaazania alikuwa na nini huyo Yaazania? Soma.
kila mmoja ana chetezo mkononi mwake,
Na kila mmoja alikuwa na chetezo mkononi mwake.
na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu.
Angalia, si ndio huyu Yaazania na chetezo mkononi na harufu ya moshi. Watu kwa kanisa mnapuliziwa moshi, moshi wa uvumba. Mungu anakataa. Hawa walionekana na Mungu akasema ni machukizo makubwa ambayo wanayafanya, machukizo makubwa. Ndio ameleta ibada ya uongo katika dunia na wameleta machukizo makubwa. Mengine ni haya, waliabudu sanamu na wakaelekea nyuso zao wakaabudu jua. Hiyo hiyo 8:16 Ezekieli, soma twende.
8:16 Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu ya Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25
Nini? Soma pale. Ndio akaona watu 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wakalipa kisogo hekalu la Bwana, nao zime
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
uso zao ama nyuso zimeelekea upande wa mashariki, nao
waliabudu jua.
wanaabudu nini?
Jua.
Angalia, wameelekea nyuso zao upande wa mashariki na wanaabudu jua. Ibada hii ni ya jua, sun worship, jua hii. Na Mungu akawaondokesha hawa makuhani. Wafalme wa Pili 23:5. Mungu akawaondokesha hawa makuhani ambao waliabudu jua, na jua hiyo wanaibeba hata juu mpaka leo, wanaonyesha wazi logo yetu ndio hii, logo yetu ni jua. Umbaso, logo yetu ndio hii, jua. Angalia jua, miale ya jua, sakramenti inabebwa, hii ni jua, wanawaonyesha wazi, hii ni jua, muelewe, hii ni ibada ya jua na hawafichi. Nyinyi ndio mnakataa kusoma, lakini hao wanajua kile wanafanya. Maandiko ya Zaburi
Wafalme wa Pili 23:5.
23:5, tuende.
Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu.
Hawa wanaojiita makuhani, Mungu aliwaondosha Kwanza waliabudu sanamu na lile, twende wale,
Inaendelea ikisema, ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukizia uvumba katika mahali pa juu ndani ya mji wa Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliofukizia uvumba Baali
twende soma, twende, wakamfukizia uvumba bahari na
na jua na mwezi na sayari, jeshi lote la mbinguni.
wakamfukizia uvumba bahari na jua. Diawa ibada ya jua, diawa wako wazi, hawafichi. Ndio unaona siku ya sakramenti, siku yao ya Pasaka, siku yao ya Pasaka hawa wanabeba juu. Hawa sakramenti, mnaenda mnafunua ulimi, unawekewa Isaya 57:3. Nani aliwaambia sakramenti unawekewa kwa ulimi? Sasa hawa wanasimama, unaenda pale unawekewa sakramenti, unatoa ulimi yako nje, sasa sikia vile Mungu anasema 57:3 Isaya, twende
Isaya 57:3.
soma.
Lakini ninyi karibuni hapa,
Nyinyi karibuni hapa.
enyi wana wa mwanamke mchawi.
Kwanza wanaitwa wana wa mwanamke mchawi, huyo mwanamke kahaba, system hii ya kikahaba. Nyinyi wana wa mwanamke mchawi, twende
Inaendelea ikisema, uzao wa mzinzi na kahaba,
nini? Uzao wa mzinzi na kahaba, soma.
mnafanya dhihaka yenu juu ya nani?
Kwanza mnafanya dhihaka yenu juu ya nani? Twende.
Mmepanua vinywa vyenu
Mumepanua vinywa vyenu,
na kutoa ndimi zenu.
wametoa ndimi zao nje. Anawekewa. Nani aliwaambia? Mungu aseme ya kwamba watu wawekewe Pasaka kwa midomo. Na ndio huyu ndio ule ambaye anaitwa nyote. Yo, Wakorintho wa kwanza 11 aya yake na 22. Huyu anaitwa nyote. Sakramenti mnapewa watu wote, lakini ikifika kwa divai, twende
Wakorintho wa kwanza
11:22.
11:22, Biblia Takatifu inasema,
Haya, fundi wa mumeenda wapi?
Wakorintho wa kwanza 11:23
Soma. Twende 22.
22 inasema, je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Ndio. Swali wanaanza kuuliza, hamna nyumba za kulia na kunywea. Twende.
Au mnalidharau kanisa la Mungu
Ama watu leo hii wamedharau kanisa la Mungu. Soma.
na kuwatayarisha hao wasio na kitu?
Endelea.
Niwaambieni, ni wasifu?
Twende.
La, si wasifu kwa ajili ya hayo, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana.
Soma. Twende. Twende.
Inaendelea ikisema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi,
Endelea. Anapokea kwa Bwana yale ambayo alitupa. Tunataka kuangalia hawa walipokea kwa nani? Maana Paulo anasema haya ambayo anawaambia aliyapokea kwa Bwana. Bwana aliwapatia nini? Soma.
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana Yesu siku ile, twende, akatoa mkate, twende, ndio lile, twende, soma. Huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Hii ndio kitu wa Pasaka, ndio watu wanamkumbuka nayo Yesu, sio Christmas. Christmas si ya kumkumbuka Yesu. Pasaka, Yesu anasema wakati mnakula mwili wake na kunywa damu yake, hapo ndio mnamkumbuka Yesu. Lakini angalia, siuendelee kusoma.
Inaendelea ikisema, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Twende. Twende. Lile ulio. Twende. Piga hiyo ingine.
Inasema, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe
Lile vivyo hivyo, baada ya kula Yesu akakitwaa kikombe.
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Lile le twende. Ndio. Endelea.
Maana Kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ehe. Ndio. Lakini hawa washiriki wanapewa sakramenti peke yake. Divai hawakunywi kwa sababu inakuanga pombe. Ni pombe vizuri, ndio unaona hao wengi wanalewa wakianguka kwa barabara, wanakunywa pombe. Divai hawapatii washiriki. Washiriki wanadanganywa. Yesu anasema wakati mnakunywa damu yake mnatangaza mauti yake. Aliposhukuru akawapatia akasema, nyweni nyote. Twende kitabu cha Luka 22 aya yake ni 20.
Luka
22:20 inasema nini?
Biblia Takatifu inasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Twende. Twende. Nini? Lile. Twende. Soma.
Walakini tazama mkono wake yeye anisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Atakayenisaliti Tulia. Yesu akasema kikombe hiki ni damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Leo si kwa ajili ya huyo, kwa ajili ya watu wote. Alafu yeye anasimama anasema kikombe hiki ndiyo damu iliyomwagika kwa ajili ya Kristo, nyweni nyote. Alafu yeye ndiye anakunywa, maana yeye anaitwa nyote, anakunywa, nyinyi mnabaki. Hiyo ni usipokunywa hii, hiyo ni Ukristo nusu. Kitabu ni cha Yohana, Yohana Injili 6 aya yake ni 53. Msipokunywa amutangazi mauti ya Kristo. Na ndio ukora ukaja, watu wakanyimwa njia ya wokovu, wakanyimwa. Wao wanaenda wanapanga laini tu pale, na ndio anawaonyesha sun worship, Baal worship, njua ndio hii. Si mnabebanga hii hata si unaona? Si mnabebanga hii. Mwingine alijifanya Yesu ati siku ya Pasaka anaweza sulubiwa, akatandikwa. Ile nduru alipiga, mniwache, niwacheni, nani alimpeleka? Nani alikudanganya ati kuna mtu leo hii anaweza kujifananisha na Yesu, anajibebesha msalaba? Hakuna. Maandiko yanasema nini?
6:53.
Twende.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia
amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
nini? Leo hii wanadamu wasipokula mwili wake mwana wa Adamu
na kuinywa damu yake,
na wakunywe damu yake,
hamna uzima ndani yenu.
uzima hakuna. Hauna. Makanisa hiyo ambaye watu wakuli Pasaka, uzima hakuna. Maana ni mikora, wameleta hiyo ibada ya uongo. Na Biblia inaendelea ikisema nini hapo chini? Soma.
Inaendelea 54 inasema, aulaye mwili wangu
Ndio. Anayekula mwili wa Kristo
na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
na kunywa damu ya Yesu, endelea. Yaani usipokula Pasaka hata usingoje Yesu, maana hutafufuliwa. Yesu anasema watakao kula mwili wake na kunywa damu yake, sio mwili pasipo damu, zote mbili zinaenda pamoja, mwili wake na damu yake. Lakini huyo Danieli 8:23, huyu ni mkora na ukora yake leo lazima, maana Mungu alisema lazima hawa watu wa kuasi wafunuliwe. Hawa ni waasi, wameasi ibada ya Mungu, wamewadanganya, na watu wengi wako pale wanafuata tu kama kondoo, hawasikii. Maandiko yanasema nini?
Danieli 8:23 inasema,
Na ajuaji Kiswahili ama Kiingereza huyu anaongeanga Kilatini, na kwa sababu watu wasikii, siku ya misa yeye ako Vatican. Wakati ako Vatican, yeye mmefungulia TV mnaona misa. 8:23 inasema nini?
8:23 inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Twende. Wakati wa mwisho wa ufalme wa hawa nane,
Saa watakapotimia,
Wakosao, hawa wanaitwa wakosao, wana wa kuasi. Wakosao watakapotimia, nani?
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo.
Hata mfalme mwenye uso mkali afahamuye.
Mafumbo.
Huyu anafahamu mafumbo. Unaona? Huyu ni mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo. Aongeaji Kiingereza, sasa ni Kilatini. Watu wamekaa misa, wamefungulia TV, wanaanza kuwaambia kwa Kilatini, nyinyi wote mtakufa. Amen. Nyinyi wote mnaabudu jua. Amen. Nyinyi wote mnaenda jehanamu. Amen. Kazi yenu ni tu Angalia, huyo mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo. Na ndio watu kwa sababu hawaelewi, kazi yao inakuwa tu amen. Yaani hawaelewi. Mimi nawahurumianga sana watu wasome maandiko, maana hawa hawana haja na roho za watu. Sasa angalia, na hii muua mnadanganywa ni damu ya Yesu. Wacha nikufunulie siri leo. Hii kikombe haijabeba damu ya Yesu. Hiyo kikombe, hii kikombe haijabeba damu ya Yesu. Nataka nikuonyeshe maana inabebwa juu kila mara. Na kwa sababu gani hamkunywi? Maana kama ni damu ya Yesu, pia nyinyi mnapaswa kunywa. Tulipoingia kupekua the only sacrifice of the mass, a search for an acceptable notion of sacrifice. Huyu ni jamaa anaitwa Michael MC Gusian. Anasema for 1500 years the mass was recognized as a sacrifice. Hii mnaona kikombe hiki. Until the time of the Great Revolt of the Protestant in the 16th century, Luther and Calvin and Melanchthon denied that the Mass is a sacrifice. Huyu Luther huyu aliandika maneno mengi sana ya hao ukora yao, ubatizo ya ukora akaweka, na aliuawa. Alikuja akatoboa siri na akasema hiki kikombe kinabebwa, mnadhania ya kwamba ati ni damu ya Yesu. Sio damu ya Yesu, hii ni kafara ambayo ilikuwa inatolewa kwa Mungu Dagon zamani. Watoto walikuwa wanauawa, damu yao inachukuliwa, alafu inatolewa kafara kwa Mungu Dagon. Leo hii mmeletewa, unaambiwa ni mwili wa Yesu. Ndio maana hamkunywi, sababu si mwili ya Yesu. Kulia. Wanaendelea kusema hivi, kuambia usiposoma vitabu tutakusomea. The Catholic Church responded during the Council of Trent and declared dogmatically that the Mass is a true and proper sacrifice. Wakati waliulizwa, they responded, wakasema ni kweli, hiyo Mass tunawafanyianga ni kafara, true sacrifice. Kwanza wanasema true and proper. Holy Canon and Degrees of the Council of Trent. Anasema on the most holy sacrament of the Eucharist canon, anasema if anyone denied that in the sacrament of the most holy Eucharist are contained truly, really, and substantially the body and blood together with the soul and divinity of our Lord Jesus Christ, and consequently the whole Christ. Wacha uangalie hapo inasema with, ama ni nani? Lazima watu waone hiyo neno. Says that he is Only therein as in a sign or in figure of virtue, let him be anathema. Mtu ambaye atasema ati hii kafara ama damu hii ana kikombe ambaye ina hawa wanatoa siku ya sakramenti, watakaosema kwamba huu ni mwili wa Kristo, let them be anathema. Kabisa. Wewe ndio maana ukunywi, wewe unadanganywa tu, ndio yeye. Sasa angalia. Ndio unaona Mungu akasema hawa na wanaabudu sanamu. Huyu ni kiongozi lakini ona ako kwa sanamu. Amefanya huyo Mungu wake huyu sanamu. Mungu anakataa. Na ndio utaona wamechonga mpaka Maria, wanakuja wanamfanyia ibada. Tutafundisha mambo ya Maria sana tukifundisha Ufunuo 12. Hawa wameweka na watu wengi sana wanakuja wanainamia. Hizi ni kafara watu hao wanatoa. Wamekataa sheria za Mungu hawa. Na kuna hii, hata ukienda Vatican yenyewe imechorwa jua. Hapa ni Vatican City katikati, hii ni jua, alafu miale ya jua, alafu kuna hii inaitwa obelisk iko katikati, hii imesimama straight, ambaye Mungu anauliza pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tusome hiyo Wakorintho wa pili 6 anza 14 tukiteremka.
Wakorintho wa pili 6:14 inasema, msifungue nira pamoja na wasioamini,
Twende. Na msifungwe nira pamoja na watu wasioamini. Kwa nini?
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa nini?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana Swali laulizwa, patakuwa lini na urafiki kati ya haki na uasi? Endelea.
Tena pana ishirika gani kati ya nuru na giza?
Kati Hakuna siku kutakuwa na shirika kati ya nuru na giza. Endelea.
Tena pana ulinganifu gani
Pako na ulinganifu gani?
kati ya Kristo na Beliari?
Na swali laulizwa, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Endelea.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini?
Aaminie. Swali ni yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Endelea.
Tena pana mapatano gani?
Ehe. Wewe fundi wa mitambo.
Inasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu sanamu?
Ehe. Pana kati na swali Mungu anauliza mapatano gani? Maana hapa ni Vatican, masanamu zimejaa. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Lakini leo watu wamejaza masanamu, na ndio utaona hiyo pira hiyo obelisk iko pale. Ukienda Wafaransa kuna obelisk, ukienda Russia obelisk iko, ukija Roma kuna hapo Italy iko, ukienda Germany obelisk utaipata pale, ukienda Spain uko Madrid kuna obelisk iko pale, ukienda Israel utapata hiyo obelisk iko pale, ukienda hapa ni Vatican, ukienda Mecca kuna obelisk pale, na unaona vile wameinamia Waislamu, obelisk iko pale. Ukienda Washington DC utapata hiyo obelisk iko pale. Ukija Kenya obelisk iko pale. Wakati tuliangalia maana hii obelisk ni gani, tukapata obelisk is a phallic sculpture that represent Masonic god Osiris. Hii Masonic god ambaye alikuwa anaitwa Osiris. Sasa wanapoweka pale ni thibitisho tosha ya kwamba hawa watu hawa sio Mungu wanaomba, sio Mungu, ni shetani wanaomba kabisa, wanaomba shetani. Sasa angalia, ndio mwanamke huyo aliitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kitabu ni cha Ufunuo 17 aya yake ni ya 5, 5, 5, aya yake ni ya 5. Inasema nini?
7:5.
Maana ni mama. Wacha tuangalie mama huyo.
5.
17:5, soma.
Ufunuo 17:5 inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi.
Lili ale nani? Mama na. Kwa hivyo huyo anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ni mama, kumaanisha hawezi itwa mama bila watoto. Ezekieli 16:44. Hawezi itwa mama bila watoto, ni mama wa makahaba. Watoto wake ni akina nani? Tusome.
Ezekieli 16:44, Biblia Takatifu inasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo binti, ndivyo alivyo binti yake.
Twende. Lili ndio hata haki nani? Ndivyo. Ai, ati kama mama ya mtu alivyo ndivyo binti yake Vijana, ukitaka kuoa enda kwa kila msichana, chunguza mama yake polepole, yeah.
alivyo.
Uangalilie iti. Ukiona ni wakelele, binti yake ni
Wakelele,
ukivumilia vumilia tu. Yeah. Si watu wanasema mapenzi ni kizunguzungu. Kama mama ya mtu alivyo, binti yake pia yeye Mama akipiga kelele, binti yake Mama akiwa na mipango ya kando, tabia inakuja kwa nani?
ndivyo alivyo. ni kelele. Kwa msichana wake.
Tulia. Sasa huyu ni mama, kumaanisha mama huyu watoto wake ni sawasawa na yeye. Kwa njia gani? Watoto wake ni akina nani? Ufunuo 20, Ufunuo 2:20. Ni akina nani? Tunaenda taratibu. Ni akina nani? Watoto wake ni akina nani? Maana huyu ni mama, hata anaitwanga. Unajua kanisa letu ndio mama ya makanisa. Sawa. Leo tunajua nyinyi ni mama ya makanisa gani? Twende
Ufunuo 2 aya yake ni 20.
20. Soma.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Barikiwa.
Inasema,
Lile ndio.
inasema, lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamrithia yule mwanamke Yezebeli,
Nina neno juu yako, wamrithia yule mwanamke anaitwa Jezebel. Twende.
yeye ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu
Ndio. Yeye anajiita nabii na anafundisha watumishi wa Mungu na anawapoteza.
na kuwapoteza,
Hawafundishi kuwaokoa, anafundisha, anajiita nabii, anafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Endelea.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Huyu anafanya watu wazini na kula vitu ambazo zilitolewa sadaka kwa sanamu. Twende.
Nami nimempa muda ili atubu,
Amepewa muda mwanamke huyo ili atubu,
wala hataki kuziutubia uzinzi wake.
amekataa kusutumia uzinzi wake. Twende.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Nini? Atatupwa juu ya kitanda,
na hao wazinio pamoja naye
na wale wanazini pamoja naye watapata dhiki kubwa,
wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake.
wakikataa kutubia matendo yake.
Nami nitawaua watoto wake
Ndio, na Mungu atawaua watoto wake Twende.
kwa mauti, na makanisa yote,
Ajajajajaja, watoto ni
makanisa.
Sasa angalia, watoto ni makanisa. Makanisa gani? Maana huyu ni mama ako na watoto na watoto wake ni makanisa. Sasa angalia, tunaenda taratibu. Uzuri wa Biblia hauwezi potea, labda ukitaka kupotea. Watoto ni makanisa. Wacha tuangalie watoto wa mama, maana walirudi wakuje kwa mama wa makanisa na wanatajwa majina yao.
Designated Eastern Diocese of the Armenian Church in America.
According to ecumenical protocol, the Eastern Orthodox would be first in order, as they are, of course, first in priority in the Catholic Church's ecumenical responsibility.
Other missions Archbishop Vichen Apachian. The legate and ecumenical officer of the Eastern Diocese of the Armenian Church in America and President of the National Council of Churches United.
Lutheran Church in America. Your Holiness, may I present Bishop Jeremiah J. Park, Bishop of the New York Annual Conference of the United Methodist Church.
Huyu ni Bishop wa Methodist Church amekuja. Mama, tuko pamoja. Bishop wa Methodist. Wao wanavaa nyeusi, yeye nyeupe. Yeye si mwenye dhambi, hawa ndio wenye dhambi wanavaa nyeusi. Yeye ni mtakatifu. Chakula anakula kama mimi, choo sawa, lakini kwa kanisa ni Mungu wangu. Mama, tuko sawa.
Your Holiness, may I present Reverend Wesley Granberg Michaelson, the General Secretary of the Reformed Church in America.
Reformed Church America, mkubwa wao. Mama, tuko sawa. Sisi ni watoto wako, tutakukusanyia watu hawa. We will make sure.
Your Holiness, may I present Reverend Dr. Clifton Kirkpatrick, the Stated Clerk of the General Assembly of the Presbyterian Church in the United States.
Mkubwa wa Presbyterian Church, mama, tuko sawa. Mama, tunakukusanyia. Watu hawa lazima waabudu sanamu.
Your Holiness, may I present Reverend Dr. William J. Shaw, President of the National Baptist Convention, United States.
President wa Baptist, Baptist Church, mama, tuko pamoja, tuko sawa mama.
Your Holiness, may I present Bishop James Leggett, General Superintendent of the International Pentecost Holiness Church.
International Pentecost Holiness Church, mama, tuko sawa. Holiness wote tutawaleta.
Your Holiness, may I present Dr. Leith Anderson, President of the National Association of Evangelicals.
Evangelicals, president wao ndio huyo. Tuko sawa mama. Asante kwa ibada ulitupatia.
Your Holiness, may I present Bishop David H. Benke, President of the Atlantic District of the Lutheran Church, Missouri Synod.
Wa Lutheran ndio hao. Lutheran, mama, tuko sawa. Wa Lutheran, tuko sawa mama.
Your Holiness, may I present Reverend Dr. A.R. Bernard Sr., President of the Council of Churches of the City of New York. Your Holiness, may I present Elder Bernice King, daughter of the civil rights leaders Martin Luther King Jr. and Coretta Scott King.
Mama, tuko sawa.
Your Holiness, may I present Reverend Jimmy Song Ji Lim, Executive Director of the Council of Churches of the City of New York.
Council of Churches, president wao hawaleti watu hivi hivi, wanaleta wakubwa.
Your Holiness, may I present the Right Reverend Mark Sisk, Bishop of the Episcopal Diocese of New York.
Episcopal Diocese, mama, tuko pamoja. Wacha tukuletee, sisi ni watoto wako. Sasa watoto wamekuja kwa mama. Unajua hawa wa Lutheran, hawa wa Baptist, maana Protestant, mimi nashangaa watu wanajiita hao ni Protestant, lakini bado wako kwa mama. Ni kama wewe kijana umefika miaka ya kuoa, umesema leo kabla nioe lazima nitoke kwa nyumba ya baba niende kwa nyumba yangu. Una protest kutoka kwa baba yako uende kwako. Kwa nini? Kwa nini unatoka kwenyu? Kwa sababu mama au kwenyu mlikuwa mnakula ugali na sukuma saa 7, ugali na sukuma sapa, ugali na sukuma asubuhi. Ukakasirika, wasema mimi sasa nimechoka na ugali na sukuma. Unatoka unakomboa nyumba yako, unanunua viti, unanunua TV kubwa, unanunua sofa set, unanunua gas na masufuria, alafu unapika ugali na sukuma asubuhi, ugali na sukuma saa 7, Ugali na sukuma sapa, umeprotest nini? Si ungekaa kweli? Sasa hawa wanajiita Waprotestanti ya kwamba waliprotest kutoka kwa mzee huyo kwa kanisa hili la Kiroma, lakini hakuna. 3:2 Ufunuo. Angalia kile Mungu aliambia watu. 3:2 aya yake ya Ufunuo, Ufunuo 3:2.
3:2 Ufunuo inasema, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
Ndio. Na Mungu anasema ya kwamba uwe mwenye kukesha na uimarishe mambo
Salia.
walio protest kutoka Roma waliambiwa watoke waende na waimarishe mambo yaliyosalia. Kile kiliwakosa ni injili ya Sabato, Sabato ya kweli ya Jumamosi. Sasa wakaambiwa mnapotoka na kwenda muimarishe mambo yaliyosalia, lakini walipoenda wakafika, wakaona huku ni kubaya, wakarudi kwa mama. Ya, wakarudi. Wacha uone walirudi. Siseme ni mimi. Walirudi kwa mama. Wakarudi kwa mama. Hao. Walirudi kwa mama.
I believe that God has brought me here to this year's ministry.
So have a new birth of freedom. This nation under.
Na ndio uangalie, hii ni mkutano ilifanywa kubwa sana dunia nzima, mkutano mkubwa sana. Na mkutano huo ulifanyika kule Marekani, viongozi wakaitwa wengi kwa mkutano huo wa makanisa. Haya ndio mambo aliyazungumza kule Kenya. Owuor akasimamia kule Nakuru.
We are living in an incredibly important generation.
Huyu anaitwa Tony Palmer.
I believe that God has brought me here to this year's Ministers' Conference in the spirit of Elijah.
Watoto.
Let me explain. If you look carefully, the spirit of Elijah was on John the Baptist to turn the hearts of the sons to the fathers, and to turn the hearts of the fathers to the sons, to prepare the way for the Lord. And I've understood that the spirit of Elijah is the spirit of reconciliation, to return hearts to each other. This is very important. We know that the first 1,000 years there was one church, it's called the Catholic Church. And the word Catholic means universal, it doesn't mean Roman. Catholic means if you're born again, raise your hand if you're born again. You're a Catholic.
Hawa ni viongozi hawa, hakuna raia hapo wa kawaida, viongozi wa makanisa. Na anasema zamani kulikuwa na kanisa moja ambaye ni Catholic. Na kama umebatizwa born again, wewe ni Mkatoliki. Hiyo ni yako na hawa watu, sio sisi.
Take back, redeem what belongs to you.
Watoto wanarudi kwa mama, wanaambiwa take back. Watoto wanarudi kwa mama.
We're Catholics. And then it's the glory that glues us together, not the doctrines.
Unaona, hii ndio kitu inasumbua watu sana. Huyu anasema it is the glory. Yani hakuna haja ya maandiko. It is the glory that put us together. Hakuna haja ya Biblia. Tunaona watu wamekatazwa Biblia. Hawa wengi pamoja na kanisa hilo, watu hawasomi Biblia, walinyang'anywa Biblia wakapewa vitabu za makanisa. Sasa huyu anasema it is the glory that put us together, not the doctrines. Tunatakaswa kwa neno, mtumishi. 17:17 Yohana Injili. Lazima watu tuwachambue, maana wameleta ukora mingi kwa dini. Hawa walirudi kwa mama yao, na waliporudi, jinsi kama mama alivyo, pia binti yake atakuwa hivyo. Maandiko yanasema nini?
17:17 kitabu ni cha Yohana.
Huwa
Uwatakase kwa ile kweli, Neno lako kweli.
nini? Ndio nini natutakasa?
Neno.
Sasa hao wanasema si neno, wamekataa. Ndio.
It's the glory. If you accept that Christ is living in me and the presence of God is in me and the presence of God is in you, that's all we need. Because God will sort out all our doctrines when we get upstairs. Therefore, Christian unity is the basis of our credibility, because Jesus said, until they one, they will not believe. The world will not believe, as they should, until we are one. Division destroys our credibility. It is fear that keeps us separated, because fear is false evidence appearing real. It's an acronym. F-E-A-R, false evidence appearing real. Because most of your fear is based on propaganda. So the protest has been over for 15 years. And I get a bit cheeky here because I challenge my Protestant pastor friends. If there is no more protest, how can there be a Protestant church? Maybe now we're all Catholics in here. The protest is over. The protest is over. So let me pray. We need to throw as much resources and energy into the ministry of reconciliation as we do to the ministry of evangelization. Or are we building walls without foundations?
Alafu mzee akaongea maana ilikuwa wakaweka video
Io ho la nostalgia che questa separazione
na nilikuambia ongeangi Kiingereza.
finisca e ci dia la comunione. Io ho la nostalgia di quell'abbraccio di qua. Io vi parlo come fratello, no? E vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, a abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi, vi ringrazio tanto per lasciarmi parlare la lingua del cuore e vi chiedo anche un favore di pregare per me, perché ho bisogno delle vostre preghiere. Io prego per voi, lo farò, ma io ho bisogno delle vostre preghiere e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe, quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. E pregare al Signore perché ci unisca tutti. E avanti, siamo fratelli, ci diamo spiritualmente questo abbraccio e lasciamo che il Signore finisca l'opera che Lui ha incominciato. Perché questo è un miracolo dell'unità è incominciato. Chiedo di benedirmi e io ti benedico. Di fratello a fratello, un abbraccio. Grazie.
Oh, glory, glory, glory. Tommy, thank you, sir. Come on, the man asked us to pray for him. Oh, Father. Father, we answer his request. And since we know not how to pray for him as we ought, other than to agree with him in his quest and in his heart for the unity of the body of Christ.
We come together in the unity of our faith. Hallelujah. So, Father, we just, all of us now, according to Scripture, when we know not how to pray as we ought, we pray for him in the Spirit. We receive utterance in the Holy Ghost. We receive prayers of faith. We receive, sir, we receive words that are not our own. Berekesto, ole mangele mahandelege, bo kufre dino unkitashi, stelebero kumbo klapadero. Kremangalo komoko, mare klamblo, goble ikemblino, mare vale kampara, la tengo grumomino teleashkete. Pe folo kumamale a tel kremingildo. Kokulomaya kale endolo kumomeste, stelo glofai pie vole kamala. Ramante kil kokomo glesto bostel, teleketo la kambaklanina maklo mahala lariero kanadero, reto stestimane Kerebana, kerebana, mala como kole ke tugule stendo lo kole kala. Stengla dora ba kile kile como kala. My dear sir, thank you so from the bottom of my heart. All of these leaders represent literally tens of thousands of people that love you, that believe God with you. And in answer to your request, we have just prayed for you and with you, and we did so in the Spirit.
Yaani wanasema aliomba prayer request. Unajua kile kitu amefanya ni kama ile ambaye Farao alifanya wakati wa Musa. Akasema msiende mbali, mniombee. 8:25 Kutoka. Tabia hii inaonekana na ilianza zamani. Wapendwa, Mungu anakataa. Hatuwezi kuwa na urafiki na uasi. Mungu alikataa, lakini wewe ndio uelewi. Makanisa haya, hawa ni viongozi wote wamejumuika na wanasema Protestant is over. The only Protestant church yenye ilibaki ni Seventh Day Adventist. Maana wao walikataa, hatuwezi abudu Jumapili. The only Protestant church ni hiyo. Lakini hawa wamerudi kwa mama. Watakaporudi kwa mama, kuna mipango wanapanga ambayo ni mibaya. Maandiko yanasema nini?
Kutoka 8:25 inasema, Farao akawaita Musa na Haruni
8:25. Farao akaita Musa na Haruni, vile huyu ameita hawa wote akawaambia, twende.
akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Endeni mtolee Mungu dhabihu ndani ya nchi hii. Soma.
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo,
Nini? Hatuwezi mtolea Mungu dhabihu kwa nchi hii.
kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri.
Kile. Twende. Ya Musa walikataa, hatuwezi chinja sadaka na haya machukizo ya Misri. Soma.
Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao,
Soma. Twende.
wasitupige kwa mawe?
Si watu hao watatupiga kwa mawe.
La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
Musa aliambia Farao, lazima tutoke na tuende safari ya siku 3 jangwani, twende
tumchinjie dhabihu Bwana
na tuweze kumchinjia Bwana dhabihu kule.
Mungu wetu kama alivyotuagiza.
Twende. Soma.
Farao akasema,
Farao akaambia Musa na Haruni,
mimi nitawapa ruhusa mwende
nitawapa ruhusa mfanye ibada.
ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Twende. Mose, hamtakwenda mbali sana.
Haya, niombeeni.
Nini? Anapeana nini?
Prayer request.
Kama huyu amesema, unaona?
Aombewe.
Na hao wanamuombea, maana hawa sio Musa na Haruni, sisi hatumuombei. Lakini hawa wanamuombea.
Kwani Farao ni nani? Ezekieli aya yake ni ya 3, aya 29.
29 ndiyo hiyo.
Farao ni nani? Maana Farao anafananishwa na nani? Maandiko yanasema nini?
Ezekieli 29:3 inasema, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Farao
Twende. Mungu anasema hivi, soma. Mimi ni juu yako ewe Farao, mfalme wa Misri.
mfalme wa Misri, joka kubwa, joka kubwa.
Farao ni kwani joka ni nani? Ufunuo 12:9.
Ufunuo 12:9
Shetani pia naye anapeana prayer request aombewe. 12:9, kitabu ni cha Ufunuo, soma.
inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, Ibilisi, Shetani,
Nani yule? Nani aitwaye? Na kwa hivyo Farao ni shetani.
ni Shetani.
Anasema mniombee. Huyu naye angalia, anakuja aombewe. Sasa Mungu akasema hapa wanacheza na nyinyi, ati wanaleta amani, tunataka amani. Mungu alikataa mambo ya amani, hiyo haitakuwa. Hakuna mwanadamu katika hii dunia ambaye anaweza leta amani. Wathesalonike wa kwanza 5:3.
Wathesalonike wa kwanza 5:3 Biblia inasema, wakati wasemapo
Ndio wakati hao watu wanasema
kuna amani na salama,
ati amani na salama iko
ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla,
wapi? Wakati kama nini?
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba.
Tulia. Wakati wanasema kuna ndipo wajiapo kwa ghafla.
Amani, uharibifu.
Tujihadhari. Na Mungu akasema wakati tutaona mambo haya, akasema changamkeni, muinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia.
Na tuinue
Luka 20:18.
moja. Ufunuo samani Luka 21 aya yake ni 28
11:28, twende.
inasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Nini? Ndio haya mambo yaanzapo kutokea, Mungu anasema changamkeni na tuinue vichwa vyetu.
changamkeni mukaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi.
Anasema mambo haya, hawa wako na holy water, Waislamu wako na water of Zamzam, kikombe cha mafundisho ya uongo. Mungu anakataa tabia hii ya watu hawa. Inasema nini?
Hosea 2:2, msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake.
Twende. Msiini mama yenu. Kwa nini? Yeye si mke wangu. Wapendwa, kanisa ile si la Kristo. Yeye sio mke wa Yesu na Yesu sio mume wake. Twende soma.
Inaendelea ikisema, na ayaweke mbali mambo ya usherati
Aweke mbali mambo ya usherati, ndiyo
wake yasiwe mbele ya uso wake,
yasiwe mbele ya uso wake,
na mambo ya uzinzi wake yasiwe katika ya maziwa yake.
ndiyo ndio akaleta hata mafundisho ya huyu mzee Mandevu. Mandevu huyo akaanza kudanganya watu. Huyu mafundisho yote yalitoka huko kwa kikombe hiki. Aambie watu ati Yesu ataiba watu. Hii ndafundisha kando. Yesu hawezi iba watu, na tunapata watu ni wajenga kwa sababu ya kudanganywa. Mungu alisema angalie, msidanganywe. Wakolosai 2:8. Hebu rudi pale 2:8.
Wakolosai.
Huyu anadanganya watu ati rapture itachukua watu. Utakuwa umelala kwa kiwango. Sasa hao walichukuliwa hao, nguo ndio zikabaki. Huyu alikuwa anaona TV akaenda, huyu alikuwa anakunywa kahawa, huyu ni shamba boy, huyu alikuwa starehe yake, wakachukuliwa. Huyu jamaa anadanganya watu huyu. Wamama wanaanza kufagia barabara wakifuata huyu. Mzee, hujawahi fagia kwa nyumba yako, lakini unaenda kufagia lami. Ona. Hii ndafundisha kwa ndani. Jamaa huyu ambaye tulipoangalia tukapata huyu jamaa ni devil worshiper mkubwa huyu. Mkubwa sana, mkubwa. Na huyu ndio ana kampuni hii ndio inaitwa John Templeton Foundation. Hii ndio inampatia pesa. Hawa wote wanaabudu shetani hawa. Wapendwa, maandiko inatuambia nini? Soma.
Wakolosai 2:8 inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
Twende. Moto. Tusifanye mateka kwa elimu ya bure. Twende.
na madanganyo matupu,
Na madanganyo matupu
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Mungu anakataa tusifanye mateka. Yesu anakuja, na wale Yesu anakuja kuchukua ni wale majina yao yako katika kitabu cha uzima. Si Ufunuo 1:7. Yesu hatakuja na siri. Yesu hawezi iba watu. Yesu hataiba. Anapokuja mwaliko na sauti ya parapanda, kila mtu atamuona. 1:7 Ufunuo. Twende
Ufunuo 1:7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
soma. Yesu anakuja na mawingu. Wale wanaenda kwanza, wanaenda kufanya nini? Yesu anapokuja kila jicho litamuona. Kama watu wanaenda mbinguni, Yesu hafai kuja, si anatungojea huko? Na kwa nini akuje? Maana Biblia inasema Yesu anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Na watafanya nini?
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Twende. Wataomboleza kwa ajili yake. Wapendwa, watu wanaongozwa na wanaletwa kwa ibada hii ya 666. Nataka muangalie mwanamke huyo alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina la siri. Hiyo tutaangalia. Malaika anakuja na ujumbe wa mwisho wa kufunga historia ya dunia. Anatuonya wapendwa, tokeni kwa mwanamke huyo, tokeni kwa system hiyo ya uongo. Msipotoka mtaweza kuangamia. Si 18:1 kitabu cha Ufunuo 18 aya yake ya kwanza, soma.
18:1 Ufunuo inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ndio. Okay. Twende. Endelea. Twende.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Nini? Nini? System hiyo imeanguka. Twende.
umekuwa maskani ya mashetani
Hao ni maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila roho mchafu. Soma.
na ngome ya kila ndege mchafu
Na ngome ya kila ndege mchafu.
mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake,
Endelea. Mataifa yote yote, hata Kenya, mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Soma.
na wafalme wa nchi wamezini naye,
Nilikwambia huyu mwanamke anazini na wafalme wa nchi. Twende.
na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Huyo ndio anawapatia pesa, wanapata mali kwa nguvu za kiburi chake. Twende.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Weke nini? Tokeni kwake, nyinyi ni watu wa Mungu, msishiriki dhambi za ufalme huo.
wala msipokee mapigo yake.
Watakaokataa kutoka watapokea mapigo yake. Tusimame. Mungu anatuita sana, Mungu anatuhitaji, na kila mara watu wanaisikia injili ya Mungu. Wapendwa, fanyeni uamuzi ulio bora. Leo nilitembea na nikaona, nikaenda kwa boma nyingine, nikapata msichana, nikamuuliza, mbona usikuje kwa mkutano? Akaniambia, nikikuja hapa mtani confuse. Nitoke kwa kanisa ye. Ati yuko hapa kuconfuse watu watoke kwa kanisa yao. Tuko hapa kuonyesha ukweli. Uamini ufuate, ukatae, the choice is yours. Malaika anasema tokeni kwake, nyinyi ni watu wa Mungu na msishiriki dhambi zake. Naamini kila mara mnasikia, na Mungu awajalie mnapofanya uamuzi ulio bora. Wacha tuombe. Baba na Mungu Mwenyezi, imekupendeza tena leo tumeona watoto wa mwanamke huyo, kumbe ni makanisa. Wengi wanajiita Waprotestani, kumbe wameingia kwa system hiyo.
Wengi hawajui, wale ambao wamefungwa macho ni washiriki ambao hawana hatia, hawajui, lakini unasema watu hawa wanapotea. Hiyo ni Isaya 9:16. Watu hawa wanapotea, wachungaji wao wanawapoteza, na si eti wataokolewa kwa sababu wachungaji wao wanawapoteza. Wanasema kwamba na wale ambao watu hao wenyewe wamekubali kupotezwa na wachungaji hao. Mungu, tunaombea watu hao. Hatuyuko hapa kwa ajili ya umati wa watu, tuko hapa kwa ajili ya kuinena injili ya kweli ndani ya mioyo ya watu hawa. Wasaidie wale wachache ambao uko nao, waongoze na uweze kuwabadilisha. Jina lako lipate kutukuzwa. Tunapoenda manyumbani, tembea nasi, lala nasi usiku huu. Kesho tena tuamke tukiwa wazima. Jina lako lipate kutukuzwa. Naomba kwa Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amina.
Mungu aweze kuwabariki.